Kwa majina naitwa David Thabiti Moyo, ni kocha wa Mtwivila United. Nafikiri mchezo ulikuwa ni mzuri wa kuvutia, tumepata nafasi nyingi sana, lakini nafasi nasema bahati haikuwa kwetu, sababu tumekosa nafasi mbili za wazi, goli hili na goli ile kule. Wenzetu chansi moja wametumia, wamescore. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, ni jambo la kushukuru, ni hilo tu.
Mashindano yenyewe mmehitimisha rasmi na hamjafanikiwa kwenda nafasi ya maana ya robo finali. Pengine nini ambacho mmejifunza na nini ambacho kinaweza kuja kuwa bora baada ya mashindano mengine yakija?
Nafikiri lengo letu kubwa lilikuwa ni kwa sababu tumetoka kushiriki ligi ya wilaya ambayo imeisha. Tulikasema kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wengine wameshasafiri wameondoka nini, tukasema hii ligi ilianzia Super Cup iwe ni moja ya kulinda baadhi ya wachezaji ambao tunajua kabisa wana vipaji na wanatumikia timu yetu kwa nani moyo mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni kulinda tu wachezaji kwanza kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya mkoa ijayo. Nafikiri ni hilo. Mambo mengine tutaangalia next time inakuwaje.
Mimi naitwa Stanislaus Ali Azulieli. Game ilikuwa nzuri tu. Tumepata clear chance nyingi sana. Sema wachezaji wangu wakuwa makini sana. Wao wamepata clear chance mbili tu, wametuadhibu. Kwa hiyo all in all tu ni mpira tu.
Mmehitimisha mashindano, hamjafanikiwa kufuzu kwenda robo finali. Pengine kipi ambacho umekiona wewe kama nahodha ambacho umeweza kuwa funzo kwenu kwa ajili ya mashindano yajayo?
Haya mashindano, mechi hizi mechi mbili, kuna wachezaji wetu muhimu ambao hawapo, wameondoka wengi sana, kama saba hivi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sana iliyotupata sisi hapa kama wachezaji wengine. Lakini all in all tunamshukuru Mungu. Tumecheza na timu ambazo ni zoefu sana kuliko sisi. Unaona, kwa hatua yetu hii tunamshukuru Mungu. Tunajiandaa na mashindano msimu ujao, naamini inshallah tutafika mbali.